Mama nakuja. Mama, tulia, tulia, mama nakuja.
Iyo.
Vipi? Vipi?
Nimefanikiwa.
Mbona umekuwa unachelewa?
Nilikuwa nimebanwa yani.
Tuendelee?
Kwanza samahani. Mtoto mbona analia?
Ni malaria nafikiri niko.
Hii hali huwa inamkuta mara kwa mara.
Hapana, sio kawaida.
Roho wa Mungu ananiambia mtoto ana shida huyu.
Ya Mungu.
Unajua sisi ambao tumeokoka watoto wetu tunawakabidhi mikononi mwa Mungu, na wale ambao hawajaokoka watoto wao wanawakabidhi mikononi mwa shetani. Kwa hiyo nyinyi sijui mmechagua sehemu gani kati ya hizo sehemu mbili.
Si mtoto kama ilivyo namuona. Kisha zaliwa tunamweka hapo hapo tu, hatuende kusali, hatuende mbele ya nini.
Kwa hiyo mtoto hayupo kwa shetani wala hayupo kwa Mungu. Hilo ni tatizo. Kuna ndege mmoja ambaye ni wa ajabu sana.
Ndio.
Mara nyingi akipita sehemu ambapo kuna watoto kama wadogo, anaweza akawaachia matatizo, wanaweza akapata matatizo. Sasa nikijaribu kumsikiliza Roho Mtakatifu, ananiambia kuna mahali mmepita ndege akapita akatazamana na mtoto huyu, na ndio maana imetokea tatizo, anaumwa. Lakini upo uponyaji, yupo Mungu ambaye tunaweza tukamuita akajibu na mtoto akawa mzima, kwa sababu mbele za Mungu hakuna lisilowezekana. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu ile sura 22 mstari wa 21, neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujilia. Sasa nyinyi hamtaki kujua kanuni na taratibu za kimungu, na ndio maana matatizo haya yanatokea. Sijui kama mtakuwa mmejiandaa kwa ajili ya kutupeleka kwenye maombi haya. Nikisema kutupeleka kwenye maombi namaanisha sadaka, kwa sababu hakuna maombi yasiyokuwa na sadaka. Na hata watu wa upande wa shetani huwa wanatoa sana makafara, ndipo mambo yao yanafanikiwa, yanaenda vizuri.
Sasa sadaka si chochote.
Yeah, sadaka ni chochote ambacho kinatolewa kwa moyo mmoja. Haleluya. Haleluya. Amen. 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 Yeah. 10,000. Haleluya. Na tutaenda kuomba, tutaenda kumwombea mtoto huyu na naamini atapokea uzima. Amen.
Amen.
Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, namweka mtoto huyu mikononi mwako, uende ukamponye katika jina la Yesu. Ugonjwa unaomsumbua ukaondoke kwenye mwili wake. Ninapitisha operation ya damu yako Yesu ikapenye katika mifupa ya mtoto huyo na akapokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Na mtenga na kila nguvu za giza zinazoweza kuinuka juu yake kuanzia sasa na hata siku zote za maisha yake. Amen. Nyonyeshe mtoto. Nyonyeshe.
Amen.
Amepona. Amen.
Bado nalia, Pastor.
Mnyonyeshe. Mnyonyeshe.
Basi basi.
Mnyonyeshe. Haleluya.
Kweli?
Umeona sasa?
Kumbe Mungu anaweza.
Mungu anaweza.
Asante sana, Pastor.
Na jitahidini sana kuenenda katika njia za kimungu. Mahali popote ambapo kuna kanisa, ingieni, nenda kasali.
Sasa kwako hamna kanisa?
Mungu atapokea maombi yako. Mimi kanisa ninayo, lakini yuko mbali kidogo, ambapo nahisi kutoka hapa tulipokutania mnaweza mkapata usumbufu. Kwa hiyo na imani maeneo mnayoishi kuna makanisa. Tafuteni kanisa lolote, nendeni mkasali. Na Mungu atasikia maombi yenu. Ai, mwana marundi, ai, mwana marundi, ai, mwana marundi, ai, mwana marundi, ai, mwana marundi. Bwana, Mungu kweli wa ajabu. Ndio maana wachungaji wanakuwa matajiri, wanajenga majumba makubwa, wanatembelea magari makubwa. Maskini wanaenda kuendelea kuwepo makanisani.
Mimi najiuliza, kwa nini wa manabii hawa na wachungaji ndio wanakuwaga na hela? Kwa nini wanakuwaga matajiri wao tu? Sasa inabidi niboreshe hii kazi, boreshe kazi yangu. Sasa hapo cha kufanya inabidi niboreshe kazi yangu. Nitafute mafuta, nitafute maji, chumvi, vitambaa ya upako. Nianze kupiga hela. Ndio maana inalipa.
Allah! Allah! Allah!
Yaani wewe tena. Lakini kwa nini tunafatana fatana? Eh? Nimekukosea nini wewe? Yaani mimi kila nakokwenda wewe upo. Nikienda huku upo. Mbona unapenda kuniharibia madili yangu lakini unakuja tena. Unanitafuta mimi nini?
Kimya. Hivi unajua kama umeniharibia kazi yangu? Nakuuliza, unajua kama umeniharibia kazi yangu? Afu nishakukataza. Lakini hautaki kusikia. Umeshaniharibia kazi yangu, nitakula nini?
Sikiliza nikwambie mchawi, sijui mchawi sijui mwanga. Sikiliza bana. Kama nakumbuka siku ile umeniharibia mara ya kwanza. Unanielewa? Hela ilikuishaingia kabisa 18 nusu ya hii hapa. Ukasababisha majanga, hela nikakosa. Haya na leo tena unataka hivi wewe mimi nimekosea nini? Wewe unanitafuta mimi nini?
Ninachotaka uache kuongopa. Sawa? Kwa sababu hiyo uongo wako na mimi kule unasababisha mimi mambo mengine yanaharibikiwa. Na nakwambia hivi, uache kuongopa.
Sikia. Mimi sihitaji maneno na wewe. Wala sihitaji maneno mengi na wewe. Fata mishe zako, mimi nifuate mishe zangu. Huu mimi ni uraji wangu. Na wewe tafuta uraji wako. Kwani tunaingiliana kwenye mambo haya?
Ulaji? Ulaji wako eh?
Eh?
Kula na huko.
Eh? Sasa haya sasa yanakuaga mambo gani sasa? Eh?
Kula.
Unajua? Unajua? Unajua hizi ni kazi, unaelewa? Sasa mambo gani bwana wewe? Eh? Oya, oya, oya hii mieyusho, oya unajua hii mieyusho hii?
Naomba hizo hela. Nipe hizo hela.
Eh? Oh, unajua hii ni mieyusho hii?
Auski.
Eh? Oya, nikikupa hela mimi nakula wapi? Unajua mazingira yanakuwa so fresh. Oya, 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 acha.
Leta.
Oya, sasa mimi ni
Utanipa unipe?
oya, chateni hiki mwanangu, chateni nimekitumikia kinoma mwanangu, sauti imenitoka afu nazingua dakika ya mwisho dai inakuwa. Oya, oya, oya. Oya, unazingua mwanangu, toa basi. Oya, hii hela hii ujue. Unazingua mwanangu.
Nipe.
Oya, leta basi 5,000 mshikaji wangu. Leta basi change tugawane basi ukapasi wewe na kujua unaweza ukapotea hapo mazingira kama magumu.
Utanipa unipe?
Ndo leta sasa 5,000.
Nakuongezea. Utanipa unipe?
Leta basi. Leta basi change, shika basi haya.
Utanipa unipe?
Leta basi change mwanangu. Oya, oya. Leta basi change. Oya, oya. Oya, sasa ndani bila kunipa. Ay, ay, ay. Umeona yani mimi niko nakwambia change hapo. Mambo gani sasa mwanangu da? Yaani mwanangu natumikia hapo. Da.